Soko la Tanzania limefurikwa na bidhaa bandia kwa asilimia sawa na bidhaa halisi, na wengi wa wanunuzi wa bidhaa hizo huzitambua, lakini kutokana na umasikini hulazimika kuzinunua kuendana na kipato walichonacho. Akizungumza wakati wa kuwasilisha ripoti ya kuenea kwa bidhaa bandia nchini iliyoandaliwa na shirikisho la wenye viwanda nchini CTI, mwadhiri wa chuo kikuu Mzumbe Profesa Honest Ngowi amesema wamebaini kuongezeka kwa bidhaa bandia kunatokana na bidhaa zingine kutengenezwa hapa hapa nchini na uwezo mdogo wa FCC wa kudhibiti bidhaa za nje. Naye mwakilishi wa mwenyekiti wa CTI Evarist Mahembe amesema wataitumia ripoti hiyo kumshauri Rais John Magufuli kuhusu uanzishwaji wa viwanda vya bidhaa halisi hapa nchini na kudhibiti uingizwaji wa bidhaa bandia za nje.
Ni kuona kwamba hizi zinaharibuje uchumi wa Tanzania. Bidhaa bandia hizi ambazo zinakuja ni hatari sana kwa maendeleo ya uchumi, hasa kwa wakati huu ambapo tunataka kuwa na uchumi wa viwanda, kwa sababu bidhaa nyingi zinazoingia zinazalishwa viwandani mno. Kwa hiyo unapozileta hapa zinakuwa na bei ya chini, wakazidumu, zinaharibu maisha na kadhalika. Kwa hiyo zinashindwa kwa kweli, viwanda vya ndani ambavyo vinazalisha kitu cha ukweli sasa vinashindwa kushindana. Na serikali pia inapoteza mapato mengi sana, kwa maana TRA inapoteza mapato ya kodi, kwa sababu hizi bidhaa nyingi bandia zinakuwa pia hazilipi kodi na kadhalika.
Na kwa kuwa sisi hasa ndio washikadau katika bidhaa za viwandani, tumeona hii ajenda ni muhimu sana, ndio maana tumetumia muda mwingi na pesa nyingi kufanya utafiti ili tuweze kuishauri serikali namna ya kuzuia bidhaa bandia, kwa kuwa athari ya bidhaa bandia ni kubwa mno, na isipodhibitiwa hata sera ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuwa na nchi ya viwanda haitafanikiwa kama inavyotarajiwa.